Maafisa wa polisi hapa Nairobi wanaendelea na uchunguzi kuhusu kisa cha mtoto wa umri wa miaka 12 ambaye alitekwa nyara na mwanamke ambaye hajatambuliwa na idara ya usalama. Inadaiwa mtoto huyo kwa jina Joy Muthoni alikuwa nyumbani kwao katika eneo la Gikomba baada ya kurejea kutoka kanisani siku ya Jumapili wiki jana kabla ya mama ya huyo kumteka nyara mwendo wa saa 9 alasiri. Picha za kamera za CCTV zilizoko eneo la Gikomba zinaonyesha mama huyo akiwa mwingi wa wasiwasi barabarani akiandamana na mtoto huyo kuelekea upande wa katikati mwa jiji. Kutokana na tukio hilo, imewalazimu wazazi wa Joy Muthoni kupiga ripoti katika kituo cha Kamukunji kutafuta usaidizi wa polisi ili kumpata mpendwa wao, huku visa vya utekaji nyara vikiripotiwa kukithiri mno katika mitaa ya mabanda ya Gikomba, Majengo, Bahati na Shauri Moyo.
Jioni tulikuja tukidhani tu mtoto ako kwa nyumba, tukakuta mtoto tumemngoja, tumemngoja, tukafikiri ameenda kucheza nje atarudi. Sio, tulikuwa tunajua tu anacheza hapo compound. By saa 1 ndo tulianza kumuita kwa sababu masaa ameenda late, tukakuta haitiki.
Inahuzunisha sana mtoto wako kuja kutolewa kwa nyumba. Hakuna kitu umekosea mtu, mtu aje akutese hivyo. Kwanza nilikuwa mgonjwa, nimelazwa Kenyatta for 63 days, hata nikiwa sijarecover, umekuja kuchukua mtoto wangu.
Tunataka sister yetu arudi kwa sababu ni kitu ya kuumiza kuona wazazi wangu wako wanasikia vibaya. Yetu tu ni kuomba Mungu na kuomba watu wote wenye wamemuona mahali watuelekeze mahali juu yako.
Ni taarifa ya kilio hiyo kutoka kwa familia hiyo, mtoto ambaye ametekwa nyara.